Na shule za upili za umma nchini ziko kwenye hatari ya kufungwa mapema huku wakuu wa shule wakilalamikia kucheleweshwa kwa mgao wa fedha. Walimu hawa wanasema kuwa serikali imezorotesha shughuli, kama anavyotuarifu Robert Gakure.
Mwenyekiti wa chama cha walimu wakuu wa shule za upili nchini Kenya, Willy Kuria, amesema kuwa serikali inadaiwa jumla ya shilingi bilioni 18 kwa mwaka huu pekee, hali ambayo imeathiri shughuli za kawaida za shule kutokana na ukosefu wa fedha.
When you combine term 1 and term 2 2025, the amount of capitation not disbursed is 18 billion 60 million 682,092 shillings.
Akizungumza na wanahabari, Kuria amesema kuwa licha ya muhula wa pili kuwa mrefu zaidi, shule zimekuwa zikipambana na gharama ya juu ya maisha ambayo imepanda na kusababisha bei ya bidhaa muhimu kuongezeka.
Schools across the country are grappling with the mounting challenges stemming from inadequate and delayed capitation disbursement. These financial constraints have severely impacted the smooth running of many institutions, with day schools bearing the brunt of the crisis.
Kuria ameeleza kuwa wauzaji wanaodai mabilioni ya pesa kutoka kwa shule sasa wanaingiwa na wasiwasi huku muhula ukielekea ukingoni na wanataka madeni yao kulipwa ila shule hazina fedha.
The insufficient funding hampers the delivery of essential services, disrupts learning programs, and strains the ability of schools to meet basic operational needs. And therefore, we want to say that addressing the issues surrounding capitation is both urgent and critical.
Aidha, katibu mkuu wa chama hiki amesema kuwa suala la kucheleweshwa kwa mgao wa fedha limekuwa likijitokeza kwa kimya kwa miaka kadhaa sasa, huku shule zikipewa fedha pungufu kuliko zinazohitajika.
Of the schools currently are on their knees, particularly the day schools that only wait for funds from the capitation. As we speak now, majority of the heads are playing hide and seek game with the suppliers because there is not enough funds in the school to meet and pay the suppliers.
Robert Gakure, TV47, Murang'a.